Nini kilichofuatia? Hebu tujiulize, nini kilichofuatia? Tuseme wote, nini kilichofuatia? Baada ya miezi michache akanifuata tena, Mwalimu Tita, nimechanganyikiwa. Kuna nini? Nimepandishwa cheo, na kinachonichanganya kuna watu walitangulia jeshini lakini hawajafanyaje? Hawajapandishwa. Sasa imekuwaje mimi ndio nipandishwe kabla walionitangulia? Nikamwambia ni lile limbuko la Januari ulilotoa. Nimekuwa nikifundisha malimbuko Temeke tangu 2006 mpaka Disemba 2012. Akiwepo jamaa mmoja msomi, very educated, tena ni economist. Sasa nilipofundisha Disemba 2012, Januari ilipoingia akapiga moyo konde, kapiga moyo konde, akatoa malimbuko kwa kuzingatia wingi na nini na ubora. Mimi sikumwambia, lakini yeye mwenyewe alisukumwa anipigie simu, nikaipokea. Akaniambia, Mwalimu Tita, mimi nasema ukweli, miaka hiyo tumekuwa ukifundisha malimbuko, lakini kwa najitolea kidogo tu, just a little. Lakini safari ulipofundisha kwa kweli nimenogewa, nimetoa 300,000. Nimetoa 300,000. Huku anacheka kabisa kwenye simu. Mimi sikusema kitu chochote, lakini moyoni nilisema huyu kijana amepatia. Hebu sema wote, huyu kijana amepatia. Tusubiri kitakachofanyaje, kitakachofuatia. Yaani hakupita hata mwaka. Jumapili moja tumetoka kwenye ibada, akanifuata, Mwalimu Tita, nimebadilishiwa kazi, siko tena Superdome, niko Aluminium Africa. Halafu nikamuuliza, kuna tofauti gani kati ya mshahara wa huku ulikotoka na huku kupya? Akasema tofauti ni kubwa sana, mshahara ni mkubwa zaidi kuliko kule nilikotoka. Halafu nikamjia juu, unajua nini kilichokubadilishia kazi? Ni zile 300,000 za nini? Za malimbuko ulizotoa ndizo zimekubadilishia kazi na ukapewa na mshahara mkubwa zaidi. Ndipo sasa nikamwambia, zingatia kuwa mshahara ule wa zamani wa kule ulikokuwa na huu mshahara mpya wa kwanza, ile tofauti ya kwanza, toa ni nini? Limbuko. Alafu baada hapo kwa mshahara huo mpya wa kazi mpya Aluminium Africa, ambapo alikwenda kuwa deputy manager, utaanza kutoa fungu la 10 na sadaka. Akaguna, kumbe hatujajua kutoa. Ni hivyo. Lakini nakwambia kilichokubadilishia kazi, ukapewa kazi nyingine yenye mshahara mkubwa na marupurupu kibao, ni zile 300,000 za nini? Za malimbuko. Amen. Sasa akasema masikioni mwangu, kwa kweli mimi nimeapa kila mwaka nitakuwa natoa nini? Malimbuko. Na wewe leo hii wape. Amen. Mwambie mwenzako, na wewe leo hakikisha unaapa kila mwaka utatoa nini? Malimbuko, mwaka kwa mwaka. Sasa huyu jamaa amekuwa mwaminifu kwa ahadi zake za kutoa malimbuko mwaka kwa mwaka. Wangapi nawaambia niwaambie kilichofuatia tena? Wangapi wanapenda niwaambie?
Alipandishwa haraka sana, sio deputy manager, ni manager Aluminium Africa. Hayuko chini ya manager, yeye ndo boss. Na safari zake za kwenda nchi za nje ni nyingi mno, impress zake za madola. Kajenga nyumba yake nzuri. Alikuwa hana gari, akanunua gari. Kanunua gari. Hivi karibuni alinipa ushuhuda wake tena. Huko anakokaa wachawi si wachawi. Majirani wote wanalalamika, hawalali usiku, ni mateso kabisa. Wanasumbuliwa na nguvu za mapepo, nguvu za giza, wanatumiwa. Lakini yeye na mkewe na watoto wanalala usingizi mnono kabisa. Na akagundua sio tu anatoa malimbuko na matoleo mengine yote kwa viwango vinavyotakiwa. Tunaenda pamoja. 2008 nilikuwa hapa hapa nikifundisha somo hili hili la malimbuko. Alikuwepo mtu mmoja simjui kutoka Mbeya, alikuwa hapa hapa ananisikiliza nikifundisha malimbuko Jumapili moja 2008, na nilichapisha kile kitabu cha kwanza chenye rangi ya kijani. Akanunua, akarudi Mbeya amechachamaa, amepandisha hasira, akatoa malimbuko yenye sifa za wingi na nini na ubora. Kilichofuatia ni mafuriko ya nini? Ya baraka, mpaka akachanganyikiwa. Ndipo sasa akasema, si vizuri mimi nibarikiwe peke yangu, alafu marafiki zangu na ndugu zangu wanaendelea kusota katika kambi ya nini? Ya umaskini. Akafungua darasa sebuleni kwake kwenye nyumba yake, akawaita marafiki zake wote, akawafundisha maana na baraka za sadaka za malimbuko. Sasa alipoendelea kuwafundisha, akafika mahala anahitaji msaada, akanipigia simu, akaniambia jinsi alivyobarikiwa kwa kutoa malimbuko na ameazimia kuwafundisha marafiki zake na wao wafanyeje? Wabarikiwe. Akaniomba ufafanuzi wa ziada, nikamweleza. Aliye na masikio nafanyaje? Na asikie. Shuhuda ni nyingi mno. 2019 wakati najiandaa kuprint hiki kitabu kwa mara ya tatu, nilipigiwa simu kutoka Mwanza na mwalimu mmoja wa kemia na biolojia sekondari. Akaniambia, Mwalimu Tita, ulitufundisha utoaji wa malimbuko kanisani kwetu. Sasa mimi na mke wangu tukaazimia kutoa malimbuko sawa sawa na ulivyofundisha. Sasa kilichofuatia ni mafuriko ya nini? Ya baraka. Tukapata mapato, mapesa, tukanunua kiwanja kule Bwiru karibu na bahari, na kule viwanja ni bei ghali sana. Tukanunua kiwanja, tukajenga nyumba haraka haraka. Hivi sasa tunaishi katika nyumba yetu. Yeye ni msomi na mkewe ni msomi. Tena wakati naendesha semina kanisani kwao, nilikuwa nalala nyumbani kwao, walikuwa wananihudumia, walikodi nyumba nzima. Lakini unasikia jinsi milipuko, mafuriko ya baraka yaliwatoa katika pango kuhamia kwenye nyumba yao ya kisasa. Amen. Ilikuwa ni mwaka jana Disemba, nilikwenda Mapinga kwa mara ya kwanza. Siku tatu tu Nilifundisha malimbuko, siku nyingine utoaji wa mafungu ya 10, lakini kuna mama moja na duka lake hapa Kariakoo, tena ni Mchaga. Nilivyofundisha vilimkolea, alinogewa, alinogewa. Huyo mama katoa malimbuko. Kilichofuatia, kabla hajatoa malimbuko, kila siku alikuwa anaondoka na 800,000. Laki ngapi? Usipige makoti, subiri kwanza. Alikuwa anaondoka na 800,000 kabla hajatoa nini? Sijamfundisha malimbuko. Sasa baada ya kumfundisha utoaji wa malimbuko, akawa aggressive kutoa malimbuko yenye sifa za wingi na nini na ubora. Kilichofuatia sasa, hivi ninavyosema, anaondoka na milioni 4 kwa siku hii moja. Anarudi nyumbani na milioni ngapi? Lakini kabla ya hapo alikuwa anarudi nyumbani na laki ngapi? Sasa ni ongezeko la ngapi? Yaani shuhuda ni nyingi, ni nyingi kabisa. Yaani naweza nikaendelea kutoa shuhuda za watu mbalimbali sehemu mbalimbali nilipofundisha na milipuko iliyofuatia. Ndala kijijini Tabora, jamaa moja, yeye ni mfanyabiashara wa dagaa wa Mwanza. Kabla sijafundisha utoaji, yeye fungu lake la 10 lilikuwa ni 10,000 kwa mwezi. Elfu ngapi? 10 kwa mwezi. Kwa maana kuwa pato lake kwa mwezi kiasi gani? 100,000. Lakini alipozingatia mafundisho yangu akajikuta sasa kwa mwezi natoa zaka ya 400,000. Zaka ya 400,000 ambalo ni pato la milioni ngapi? 4 kwa mwezi. Ndala ni kijijini. Nimelazimika kutoa shuhuda hizi kwa sababu watu wengine wanazubaa bila shuhuda kama hizi, wengine wanazubaa, wataendelea kulala, hawatachukua hatua zozote, watabaki vile vile. Mwanza, jijini Mwanza, Igoma, nilikwenda Disemba 2011 kufundisha pamoja na mambo mengine malimbuko. Alafu nikarudi tena 2012 mwezi wa 9, baada ya miezi 10 tu. Niliporudi nikasukumwa kuwauliza wangapi mumeondokana na ufukara. Wakanyosha mikono. Nikashangaa wanawake walikuwa wengi zaidi kuliko wanaume. Nikaomba waje mbele, nikaomba msaada, sensi ifanyike. Tukapata wanawake 24 na wababa 8. Kati ya wamama hao 24, mama lishe au mama ntilie walikuwa 4. Wangapi? 4. Ni kwa kipindi cha miezi mingapi? 10, baada ya kuwa nimefundisha. Sasa hao wamama hawako tena kupika vyakula msose na kuwauzia watu mitaani. Hiyo biashara wameshaachana nayo. Wako kwenye biashara ambapo kwenye mzunguko mmoja akirudi faida yake ni malaki kadhaa. Sasa niliporudi kufundisha vyanzo vya baraka awamu ya pili, wamama hawa walisema hii semina hatutaikosa kwa sababu tumeshatoka mbali kabisa, tuliko ni kuzuri. Amen. Kwa hiyo naomba nisikilize sasa, shuhuda ni nyingi, niishie hapa. Kutoka 23 aya 19 panasemaje? Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako.
Kutoka 34 aya 26 panasemaje? Vitu vya kwanza. Hebu tuseme wote, vitu vya kwanza. Tamka vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta na kuvitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Lakini hizo aya zote mbili ya Kutoka 23:19, Kutoka 34:26. Wewe unayejua Kiingereza, soma kwa Kiingereza, utakuta tafsiri hapo wameboronga kidogo. Kasoma kwa Kiingereza nasema bring the best, bring the best of the first fruits of your land in the house of God. Tafsiri sahihi ingekuwa leteni vitu vilivyo bora vya malimbuko ya nchi yenu katika nyumba ya Bwana Mungu. Amen. Hapo Mungu alikuwa anasema na wana wa Israeli baada kwa wamekombolewa kutoka utumwani Misri, wamevuka pakavu bahari ya Shamu, wametembea hadi chini ya mlima Sinai ambapo walipiga kambi hapo kwa mwaka mzima. Amen. Kwa mwaka mzima. Na kwa mwaka mzima pamoja na mambo mengine, malimbuko yalirudiwa mara 12. Mara ngapi? Mara 12. Wakiwa wapi? Chini ya mlima Sinai. Baada ya mwaka mmoja waliendelea kutangatanga miaka 39 iliyofuata. Hata katika kipindi cha kutangatanga miaka 39, malimbuko yalirudiwa mara tatu. Mara ngapi? Mara tatu. Ule mwaka wa mwisho wa 40 malimbuko yalirudiwa mara moja. Ukijumulisha hapo tayari ni mara ngapi? 16. Halafu hatimaye wakapiga kambi katika bonde la mto Jordan. Amen. Ndipo sasa Musa akaamuliwa arudie yale aliyoyatoa chini ya mlima Sinai kwa mwaka mmoja au miaka 39 iliyopita. Amen. Ni kwa faida ya wale waliozaliwa na kukulia wapi? Jangwani. Wakati maagizo yale yanatolewa, walikuwa wengine hawajazaliwa, wengine walikuwa ni mitoto michanga. Kwa hiyo Mungu akaona si vyema wavuke mto Jordan waingie nchi ya ahadi bila kuyajua yale ambayo aliwapa wazazi wao wakiwa chini ya mlima Sinai kwa mwaka mmoja. Musa akafanya marudio ya maagizo yote ya Torati. Akatumia mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja tu. Lakini chini ya mlima Sinai alitumia muda gani? Mupo au hampo? Alitumia muda gani chini ya mlima Sinai? Mwaka mmoja. Lakini katika bonde la mto Jordan alitumia muda gani? Mwezi mmoja. Unapenda nikueleze? Hawa wanaopewa marudio ya Torati ni kizazi kilichozaliwa na kukulia wapi? Jangwani. Amen. Ambao walikuwa ni milioni 3. Waliotoka utumwani Misri walikuwa ni milioni 3. Amen. Sasa wale waliotoka utumwani Misri alitumia mwaka mmoja. Hiki kizazi kipya alitumia mwezi mmoja, yale yale aliyowapa chini ya mlima Sinai. Unaelewa nini hapo? Wale waliotoka utumwani Misri walikuwa ni wazito wa kuelewa. Hawa waliozaliwa na kukulia jangwani walikuwa ni wepesi wa nini? Wa kuelewa. Sasa tofauti hiyo imetokana na nini? Waliotoka utumwani Misri walikuwa na mtazamo wa kiutumwa, slavery mentality.
ambayo ilikuwa kipingamizi kwa uelewa wao. Hawa waliozaliwa na kukulia jangwani hawakuwa na mtazamo wa nini? Wa kiutumwa. Walikuwa free, huru. Ndio maana walikuwa wepesi wa kuelewa. Baada ya kufanya marudio, Mungu akamwamuru andike kitabu. Ndipo tukapata kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Imeeleweka? Lakini zingatia, vitu vilivyo bora vitaletwa ndani ya nyumba ya Bwana Mungu. Amen. Na wakati anafanya marudio wakiwa katika bonde la mto Jordan, alirudia mara mbili. Alirudia mara ngapi? Kuongezea zile 16 zilizotangulia unapata mara ngapi? Mara 18. Kutoka chini ya mlima Sinai hadi katika bonde la mto Jordan, malimbuko yalirudiwa mara ngapi kwa ujumla? Mara ngapi? Mara 18. Tunaenda pamoja. Mara ngapi? Mara 12 chini ya mlima Sinai, mara tatu katika miaka 39 ya kutangatanga jangwani, mara moja ule mwaka wa mwisho wa 40, mara mbili katika bonde la mto Jordan. Ukijumulisha unapata mara ngapi? Mara ngapi? Mara 18. Hebu nikusaidie. Jambo lolote likirudiwa zaidi ya mara mbili na zaidi, si unaelewa maana yake? Si unaelewa maana yake? Ni jambo nyeti, ni jambo muhimu sana, ni jambo la kutiliwa mkazo, ni jambo la kutiliwa maanani. Kuna matoleo aina mbalimbali ambao waliagizwa kutoa, lakini hakuna toleo lililopewa umuhimu na nafasi ya pekee kama malimbuko. Amen. Vitu vilivyo bora, tuseme wote, vitu vilivyo bora vya malimbuko ya nchi yenu mtavileta na kuvitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wenu mwaka kwa mwaka. Malimbuko hutolewa kila mwaka. Ni Nehemia sura ya 10 aya 35. Malimbuko hutolewa mwaka kwa mwaka, na mwezi wa kutoa malimbuko ni mwezi Januari. Kwa hiyo jiandae mwakani, tangu tarehe 1 hadi tarehe 31 utoe malimbuko kutokana na biashara zako, utoe malimbuko kutokana na miradi yako, utoe malimbuko kutokana na mishahara na marupurupu yako. Amen. Kwa maneno mengine, Januari ni mwaka wa kusalimisha mali zetu kwa nani? Kwa Bwana. Mwambie wenzako, Januari ni mwaka wa kusalimisha mapesa, mali, mapato, marupurupu yetu kwa nani? Kwa Bwana. Kwa watu wanatoa makumi mamilioni kwa ujumla, wengine wanatoa hata malaki ya mamilioni ya malimbuko. Ni mwaka wa kukusanya mapesa, mapato kwa ajili ya Bwana Mungu. Sasa kinachofuatia ni mafuriko ya nini? Ya baraka. Wangapi unapenda mafuriko ya baraka sasa, ambalo ndio jina la kanisa lenu? Amen. Wangapi mko tayari kwa mafuriko ya baraka? Januari 2022. Mjiandae kabisa kumgusa Bwana kwa malimbuko yenu. Uachilie, na Mungu atafanyaje? Ataachilia baraka zako. Achilia malimbuko. Achilia nini?
Malimbuko, na Mungu ataachilia nini? Mafuriko ya baraka zako. Mwambie mwenzako, achilia baraka, malimbuko yako yenye sifa za wingi na ubora Januari, na Mungu naye ataachilia mafuriko, mafuriko, mafuriko ya baraka zenu, vitu vilivyo bora vya malimbuko ya biashara zenu, za malimbuko ya miradi yenu, za malimbuko ya mishahara yenu, za malimbuko ya marupurupu yenu ya kwanza mwakani, vitaletwa ndani ya nyumba ya Bwana Mungu mwaka kwa mwaka. Hebu tuseme wote, ili weje. Rudia, ili weje. Ehe, sasa ngoja nikuletee baraka nambari 1. Kuna baraka 7 zinazoachiliwa. Tena zinaachiliwa kwa mpigo simultaneously. Simultaneously. Amen. Baraka ya kwanza, Mungu anaachilia. Mungu anafanyaje? Anaachilia baraka juu ya nyumba yako. Mungu anaachilia baraka juu ya biashara zako. Mungu anaachilia baraka juu ya miradi yako. Mungu anaachilia baraka juu ya ujasiriamali wako. Mungu anaachilia baraka juu ya ajira yako. Mungu anaachilia baraka juu ya kila kitu unachotia mkono wako kufanyaje? Kufanya. Amen. Ni Ezekiel 44 aya 30. Ezekiel 44 aya ya ngapi? Ya 30. Halafu Kumbukumbu la Torati 28 aya ya kwanza. Hapo ni master key, ni ufunguo. Kumbukumbu la Torati 20 ngapi? Aya ya kwanza. Itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuangalia kutenda sawasawa anavyofanyaje, anavyokuamuru. Ni sawasawa na kukuambia itakuwa utakaposikiliza haya mafundisho ninayokupa leo, ukayashika na kutenda sawasawa ninavyofanyaje, ninavyokufundisha. Ehe, aya 8 sasa itafuatia. Mungu ataamuru. Mungu atafanyaje? Ataamuru mafuriko ya baraka yafanyeje? Yakujilie. Mungu ataamuru mafuriko ya baraka yafanyeje? Yakujilie. Wangapi wanapenda kushuhudia mlipuko ya mafuriko ya baraka? Januari ni Januari. Amen. Ehe, jambo la pili. Jambo la pili linalofuatia, si tu baraka zinabaki vile vile. Mwambie mwenzako, si tu baraka zinabaki vile vile zinavyokujilia, au si tu unashuhudia mafuriko yale yale ya baraka, lakini kinachofuatia baraka zinazidishwa. Kutoka mafuriko sasa tunaenda kwenye nini? Kwenye bahari. Kutoka kwenye mafuriko tunaingia kwenye nini? Bahari ya baraka. Bahari ya nini?
Ya baraka, ambapo inatubidi sasa sio tutembee katikati ya mafuriko, bali tufanyeje? Tuogelee. Tuogelee. Ni Mithali sura ya 3 aya 9 na ya 10. Mithali sura ngapi? Ya 3 aya ngapi? Ya 9 na ya 10. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapozidishwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hiyo ufunguo ni kumheshimu Bwana. Ufunguo ni kufanyaje? Kumheshimu Bwana. Kwa nini? Kwa mali zetu, kwa mali zako. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Na njia ya kumheshimu Mungu kwa mali zetu ni njia mbili. Njia ngapi? Mbili. Njia ya kwanza ni kutoa sadaka za malimbuko. Hiyo ni nambari 1. Kutoa sadaka za nini? Hiyo ni nambari 1, ni njia ya kwanza. Mradi tu yawe na sifa za wingi na nini? Na ubora. Halafu malimbuko ni matakatifu. Umesikia? Malimbuko ni matakatifu kama yalivyo mafungu ya 10. Malimbuko ni matakatifu kama yalivyo nini? Mafungu ya 10. Ni Ezekiel 48 aya 14. Hapo utaona kwamba malimbuko ni matakatifu. Na kwa vile malimbuko ni matakatifu, elewa mmekuwa mkitenda dhambi mwaka kwa mwaka kwa kutotoa nini? Malimbuko. Mnatumia vitu ambavyo si halali mvitumie. Mnatumia malimbuko ambayo si halali mtumie. Kama matokeo mmejikuta katika matatizo, mmejikuta katika mduara wa umaskini, mambo hayaendi. Amen. Malimbuko ni matakatifu. Ezekiel ngapi? 48 aya ngapi? 14. Watumishi wa Mungu hawa wapo wanasikiliza, watakapokuwa na kuandaa kabisa kuhakikisha kila mtu anatoa malimbuko, ni kwa faida yako. Usije ukatumia malimbuko wakati si halali, ufanyeje? Uyatumie, ni ya Bwana. Salimisha malimbuko, halafu uangalie kinachofuatia. Amen. Fungu la 10 ni takatifu pia. Ni Mambo ya Walawi 27. Fungu la 10 ni la Bwana na ni takatifu. Usipolitoa ukalitumia, umetumia kitu ambacho si halali ukitumie. Umejitakia matatizo. Mambo ya Walawi 27 aya 30 mpaka 32 ukiwemo. Amen. Lakini zingatia fungu la 10 hutolewa sambamba na nini? Na sadaka. Mama, huwezi ukaleta ugali mezani bila nini? Mboga. Au kaweka mboga mezani bila nini? Kwa hiyo unapoandaa fungu la 10, andaa na nini? Na sadaka mbalimbali ambazo zimefundishwa hapa. Hakuna hasara. Amen. Malimbuko husababisha baraka kuzidishwa. Tunatoka kwenye kuongezeka jamani. Tunatoka kwenye nini? Tunahamia wapi? Kwenye kuzidishwa. Ngoja sasa niulize swali. Wangapi mnapenda baraka zenu ziendelee kuongezeka? Si unaona huo ni ujinga kweli. Hiyo mikono mnainua hivi ni nini? Ni ujinga. Tumetoka kukubaliana ya kwamba tunapotoa malimbuko tunatoka kwenye nini? Kuongezeka. Tunahamia kwenye nini? Kuzidishwa.
Ukitoa malimbuko, baraka haziongezeki, bali zinafanyaje? Zinazidishwa. Wangapi wanapenda baraka zao zizidishwe? 5 ongeza 5 ni ngapi? Lakini 5 zidisha na 5 ni ngapi? Wewe uone ya kwamba mkondo wa kuongezeka hauleti baraka haraka haraka, lakini mkondo wa kuzidisha unaleta nini? Baraka haraka haraka, tena kwa wingi, kwa fujo. Amen. Kwa hiyo kama kweli ninyi ni mito ya baraka na ni mshirika wa kanisa la Mito ya Baraka, ujizatiti Januari kutoa nini? Malimbuko kwa hasira, kwa hasira, kwa kulipiza miaka yote ambapo kuna toa malimbuko. Halafu tamuona Mungu atakavyoachilia mafuriko ya nini? Ya baraka. Wafalme wa Pili sura ya 4 aya 42 mpaka mwisho. Ni mtu mmoja kutoka Baal-Shalisha alimwendea nabii Elisha akiwa na mikate 20 ya malimbuko na masuke mabichi guniani. Akamletea mtumishi wa Mungu nabii Elisha ambaye alikuwa na chuo cha wana wa manabii vijana 100 aliokuwa akiwaandaa kwa huduma ya nabii. Akamwambia, nimeleta malimbuko. Nabii Elisha akamwamuru mhudumu awape vijana wale mikate mingapi? 20. Jumla vijana wangapi? 100. Yule mhudumu akawa na mashaka, wewe bwana wangu, hawa vijana nawajua ulaji wao, mikate 20 ni nini kwa vijana kama hawa unaowajua ulaji wao? Ilibidi mkemee, hebu wape, watakula na nini na kusaza, kwa sababu ni mikate ya nini? Ya malimbuko. Akawapa, wakala, kila mmoja wao akafanyaje? Akashiba na akafanyaje? Akasaza. Amen. Twende namba ngapi? Namba 3. Namba ngapi? Namba 3. Malimbuko hutakasa fedha zetu, mapato yetu, mali zetu. Malimbuko hutakasa fedha zetu, mali zetu, vitu vyote tulivyo navyo vinafanyaje? Vinatakaswa. Hapa sasa ni Warumi 11 aya 16. Lakini ikiwa malimbuko ni matakatifu, kadhalika na donge lote. Turudie wote maneno haya. Lakini, rudia, lakini ikiwa malimbuko ni matakatifu, kadhalika na donge lote. Nitafafanua. Maana yake ni kuwa malimbuko ni sehemu ya nini? Ya donge. Na kwa vile malimbuko ni sehemu ya donge, maana yake malimbuko yanawakilisha nini? Donge lote. Malimbuko yakitakaswa automatically na donge lote limefanyaje? Limetakaswa. Ngoja sasa nikupe hekima, nikupe ufahamu, nikupe maarifa. Kusudi la Mungu kila mmoja wetu mwezi Januari atoe nini? Malimbuko yawakilishe nini? Mapato yote atakayopata hadi mwisho wa mwaka. Hayo mapato yote hadi mwisho wa mwaka yafanyeje? Yatakaswe. Tunaenda pamoja? Ndio mantiki ya kutoa malimbuko Januari. Mshahara wako wa Januari si mshahara wa kawaida, wewe uliyeajiriwa. Mshahara wako wa Januari, wewe uliyeajiriwa, si mshahara wa kawaida. Ni nini? Limbuko.
Ni limbuko. Sasa utatoaje limbuko la mshahara wa limbuko Januari? Kama umebarikiwa, kama umefanyaje, una mapesa, account imejaa, you have money, you have no problem. Mshahara wote wa Januari unaweka kwenye bahasha, unasalimisha ni nini? Limbuko. Kama bado hujabarikiwa, utatoaje limbuko la limbuko? Sijui wangapi wananielewa. Mshahara wa Januari ni nini? Limbuko. Na utolee nini? Limbuko. Na hujabarikiwa. Unapiga budget. Unapiga nini? Budget ya matumizi kwa ajili ya mwezi wa pili mpaka utakapopata mshahara wa mwezi wa pili. Ile hela inayozidi ndo nini? Ndo nini? Limbuko. Nitatoa mfano. Mshahara wako kwa mwezi ni 500,000. Laki ngapi? 500,000. Ni 500,000. Na bajeti yako kwa mwezi, bajeti yako ni 300,000. Kwa hiyo unatumia 300,000 mpaka mshahara wa Februari uje. Iliyozidi ni kiasi gani? 200,000. Hizo 200,000 ndio nini? Ndio limbuko. Wangapi wamenisikia? 200,000 ni nini? Limbuko. Ambapo kikawaida fungu la 10 ungetoa shilingi ngapi? 50,000. Lakini mwezi Januari ni mwezi wa kutoa nini? Malimbuko. Na umeandaa bajeti yako ya Februari laki ngapi? 300,000. Zimebaki laki ngapi? 200,000. Hizo zote 200,000 ni nini? Limbuko. Nataka nikutaarifu ya kwamba katika mazingira kama hayo hudaiwi fungu la 10. Utaendelea kulitoa mwezi wa pili mpaka mwisho wa mwaka, lakini katika utaratibu huo umepatia, baada ya kutoa bajeti yako kwenye 500,000 zimebaki laki ngapi? 200,000, ambazo umesalimisha ni nini? Limbuko. Hudaiwi nini? Fungu la 10. Utalitoa tena mwezi wa pili mpaka mwisho wa mwaka. Imeeleweka? Ngoja sasa niwasaidie wafanyabiashara, mupo? Ile siku ya kwanza ya mauzo Januari, sijui tarehe 1, tarehe 2, unafanya biashara. Nenda umejiandaa kuuza mauzo ya nini? Ya malimbuko. Na kwa vile Mungu anajua siku hiyo mauzo ni ya nini? Ya malimbuko. Ni ya nani? Kwa maneno mengine, ni ya nani? Ni ya Mungu. Usishangae siku hii utauza haijawahi kutokea, kwa sababu Mungu anajua hayo mauzo ni ya nani? Ni ya kwake. Kwa hiyo Mungu atamobilize wateja tangu mwanzo mpaka unaondoka, utauza mpaka utachoka, na utaondoka na kitita cha nini? Cha pesa. Na ole wako udokoe hata senti. Ole wako udokoe hata nini? Kwa sababu hiyo hela yote si ya nani? Si ya kwako. Ndio maana Mungu ameleta nani? Wateja, ili apate kitita cha pesa. Wewe subiri kesho yako utakapouza kesho yake. Amen. Mpaka mwisho wa mwaka. Nilifundisha Manyoni mambo haya haya, kanisa la Bishop Moses Chihoma. Mzee wake wa kanisa alikuwa na duka zake mbili. Duka moja anauza yeye, duka la pili anauza mke wake. Sasa wakaazimia yeye na mkewe kuwa na mauzo ya nini?
Ya malimbuko tarehe fulani ya Januari. Na Mungu akaona haya mauzo ya leo ni ya kwangu. Duka zote mbili Mungu alileta nani? Wateja walishinda, wanauza, wanauza mpaka wakachoka. Wakakutana nyumbani, kila mtu ana nini? Ana kitita cha pesa. Haijawahi kutokea. Kuja kuhesabu mapesa walichanganyikiwa. Jaribu kawa si jaribu. Yana mapesa yote tupeleke kanisani jamani, eti ni limbuko. Lakini mwalimu anasema tusalimishe. Wakapiga moyo konde, wakasalimisha bila kudokoa hata senti. Wakawa wameshinda nini? Mtihani. Sasa baada ya kushinda mtihani, niliwauliza nini kilichofuatia? Wakaniambia kesho yake tuliendelea kuuza kwa viwango vile vile mpaka mwisho wa mwaka. Mpaka mwisho wa mwaka. Wafanya biashara mupo? Kamata hapo sasa. Kamata hapo. Mwakani naenda kuwa multi millionaire, multi billionaire. Ebe! Sasa mzee wa kanisa Mungu akamwita kwenda kufungua kanisa mbali kweli, lakini mapesa sanayo yaliyofuatia uaminifu wake kutoa malimbuko kutokana na duka zake mbili, alinunua Honda special ya kwenda nayo kwenye huduma. Niliwahi kuendesha semina kanisani kwake, tulikuwa tunatumia Honda hiyo kweli. Kuipanda ni kibarua, ni refu kweli, alafu linakata mbuga. Sasa kwa vile ameshashuhudia milipuko ya mafuriko ya malimbuko, aliendelea kufanyaje? Kutoa malimbuko. Mwambie mwenzako, ukishuhudia mafuriko ya baraka za malimbuko, bila shaka utatoa mwaka kwa mwaka na utafanya vizuri zaidi. Sasa huyu jamaa mapato akazidi. Baada ya miaka michache akanunua gari. Akanunua nini? Gari made in Germany. Akaendelea kuwa mwaminifu kutoa malimbuko na kushuhudia mafuriko ya nini? Ya baraka. Alikuwa anaishi nyumba ya marehemu baba yake. Akaazimia anunue kiwanja, ajenge nyumba hiyo ya urithi, aipangishe, hiyo inamuingizia mapesa. Jamani, mnanisikia? Ukishatoa malimbuko, baraka zinazidi na unazidi kwenda juu na kufanya mambo makubwa. Amen. Tunaenda pamoja. Lakini zingatia kwamba kutoa malimbuko yanasababisha fedha na vitu tulivyo navyo kufanyaje? Kutakaswa. Kutakaswa. Ni Warumi 11 aya 16. Fedha tunazopata ni safi. Fedha tunazopata kwenye malipo, kwenye biashara, kwenye mishahara ni safi? Hapana. Kwa sababu fedha wakati mwingine imetokana na shughuli chafu, mauzo ya bangi, ya sigara, ngono, biashara ya ngono, watu wameiba na kupora, na hela inaingia kwenye mzunguko na wewe unaipata hela chafu. Sasa ukitoa malimbuko unanipata. Ukitoa nini? Pesa iwe chafu kiasi gani, ukishaishika tayari umefanyaje? Imetakaswa. Wala uhitaji kuomba Mungu takase pesa hizi zimetoka wapi, kwenye uozo kiasi gani. Hapana. Wewe ulipotoa malimbuko kazi yote ulishamaliza. Pesa utakapoipata mpaka mwisho wa mwaka itaendelea kufanyaje? Ukishaishika tu imefanyaje? Imetakaswa. Mwambie mwenzako, ukishagusa pesa imefanyaje?
Imetakaswa. Kwa hiyo uhitaji kujiuliza sijui imetoka kwenye uozo kiasi gani. Ukishaishika imefanyaje? Imetakaswa. Mfano mzuri ni wana wa Israeli baada ya kutangatanga jangwani miaka 40 wakavuka pakavu mto Jordan, wakapiga kambi Gilgal. Kutoka Gilgal wakapiga mji wa kwanza wa Kanani, jina lake unaitwa Jericho. Amen. Waliuteka si kwa nguvu zao, bali kwa uwezo wa Mungu. Lakini kabla ya kuupiga, Mungu aliwapa maelekezo, akawaambia, jamani, Yeriko na watu wake na vitu vyote vilivyomo ni wakfu. Ni wakfu, maana yake vimechukuliwa. Yeriko imechukuliwa jumla jumla, uwe mali ya nani? Ya Bwana, uwe nini? Limbuko. Kwa hiyo wakakatazwa wasiguse kitu chochote, kwa sababu Yeriko na watu wake na vitu vyote vilivyomo ni nini? Ni mali ya Bwana, ni limbuko. Amen. Sasa Mungu akatoa utaratibu, lakini fedha, dhahabu, vyombo vya shaba na vyombo vya chuma vyote vikusanywe, viwekwe katika hazina ya nyumba ya Bwana Mungu, na vilivyobaki wakazi wake wote, ukiacha Rahabu na ndugu zake, kwa sababu waficha wapelelezi, wakazi wake wote mfyeke kwa makali ya nini? Ya upanga, hata mifugo yao kwa uzi ule ule mwangamize kwa makali ya upanga, na vitu vinavyoungua mvichome vyote viteketee. Amen. Lakini fedha, dhahabu, vyombo vya chuma, vyombo vya shaba muvilete katika hazina ya Bwana Mungu. Hapo tunarudi pale pale, kwa wale wanaonifuatilia, tunarudi pale pale. Malimbuko ni vitu vyenye nini? Vyenye thamani. Sawa? Malimbuko ni vitu vyenye nini? Vitu bora na vingi pia. Kwa hiyo wewe unajua fedha, dhahabu, chuma na shaba ni madini ya nini? Ya thamani. Hayo yalihitajika katika hazina ya Bwana Mungu. Amen. Sasa tukiendelea mbele, Yeriko kwa vile ulikuwa limbuko, tunaenda pamoja. Yeriko kwa vile ulikuwa nini? Limbuko, ulisababisha miji mingine yote walioteka kufanyaje? Kutakaswa. Tunaenda pamoja. Yeriko kwa vile ulikuwa limbuko, ulisababisha miji mingine yote walioteka kuwa nini? Kutakaswa. Ukisoma Joshua sura ya 12, pale miji yote walioteka katika nchi ya Kanani imeorodheshwa. Jumla yake ni miji dola, city states 31. 30 na ngapi? Na moja. Sasa toa Jeriko, imebaki miji dola mingapi? Toa Jeriko kama limbuko, kati ya miji 31 imebaki miji mingapi? 30. Kwa hiyo elewa kwamba Yeriko kwa vile ulikuwa limbuko, uliwakilisha hiyo miji yote 30 walioteka baadaye kufanyaje? Kutakaswa. Miji 30, miji dola 30 ilifanyaje? Ilitakaswa. Nitakueleza yale mataifa saba ya Wakanani, kama huna habari mwambie mwenzako, mataifa saba ya Wakanani, kama huna habari, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni wachawi, walikuwa wanatambika kila kona, ni nguvu za nini? Za giza. Kwa hiyo Mungu akaona vema ule mji wa kwanza uwe limbuko, usababishe miji watakayoteka baada ya hapo kufanyaje?
Takaswa ili wakae salama. Imeeleweka? Na wewe sasa kama umeelewa, kuanzia sasa ujiandae Januari kutoa nini? Limbuko, ili mapato yote mpaka mwisho wa mwaka ujao yafanyeje? Yatakaswa. Chuma ulete ipo au haipo? Kwa mtu anayetoa malimbuko hakuna cha nini? Cha chuma ulete, haifanyi kazi. Wachawi wapo hawapo? Wanakuja bwana usiku, tumelala tena tumefunga na funguo za kitasa. Wanapaka dawa mlangoni, alafu wanafanya hivi na mlango unafanyaje? Unafunguka. Anaendelea kuzungukia mpaka master bedroom maybe. Shida yake ni mke wako mrembo. Anapaka kwenye master bedroom mlango wake, anafanya hivi na mlango unafunguka. Anakupulizia dawa we mumewe, mume wa mke. Alafu nakusukumizia kula na mwingilia mke wako, anafanya vitu vyake, anatoka, milango inajifungua na kujifunga. Lakini kwa mtu anayetoa malimbuko, huu mchezo hauna nafasi. Anapaka dawa, anafanya hivi, mlango hafanyeje? Anahamaki. Hii mijitu iliyokoka bwana inaelekea ni michawi kuliko sisi. Labda dawa zangu zimebatilika. Anakwenda kwa jirani ambaye kuokoka, anapaka na mlango unafunguka. Kasi nimesema walokole bwana ni wachawi kuliko sisi, mbona hapa mlango umefunguka? Lakini kwake umegoma. Kutoa malimbuko ni kwa usalama wako. Amen. Kutoa malimbuko ni kwa nini? Kwa usalama wako. Ni ulinzi mwingine wa aina yake. Tunaenda pamoja. Tunakwenda namba ngapi sasa? Namba 4. Malimbuko weka msingi imara wa uchumi wa mtu binafsi na wa taifa. Malimbuko huweka msingi imara wa uchumi wa mtu binafsi na wa nini? Na wa taifa lote. Na kusiwe ulioko hapa, hakikisha mwakani unaweka msingi imara wa nini? Wa uchumi wako kibinafsi. Amen. Hili jengo lenu hapa limejengwa juu ya nini? Juu ya msingi. Hatuwezi tukaogopa litaporomoka litatuangukia, kwa sababu limejengwa juu ya msingi ulio imara. Amen. Yaani malimbuko ni matoleo ya lazima kabisa kama nataka kushuhudia uchumi unaokuwa kiwima. Mwambie mwenzako, kama nataka kushuhudia uchumi wako ukikua kiwima bila kusuasua, hakikisha unatoa malimbuko mwaka kwa mwaka, na mwezi wa kutoa malimbuko ni mwezi Januari. Tunaenda pamoja? Ni Warumi 11 aya ya 16. Na ikiwa shina ni takatifu, matawi nayo kadhalika. Tunaenda pamoja? Na ikiwa shina ni takatifu, matawi nayo kadhalika. Na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Shina ndo linashikilia mti na matawi na majani na maua. Sasa shina likiwa takatifu, moja kwa moja na matawi na majani ni nini? Takatifu.
Lakini zingatia kuwa shina ndo linashikilia mti, na shina ndo mfano wa nini? Wa malimbuko. Mwambie mwenzako, shina ni mfano wa nini? Wa malimbuko, ambayo ndo muhimili wa nini? Wa uchumi wako kibinafsi. Mwambie mwenzako, malimbuko ndo muhimili, ndo nguzo, ndo hushikilia uchumi wako. Kama ufahamu wa rohoni ni rahisi kuelewa. Kwa sababu kukosa mafundisho kama haya, watu wametoa mafungu ya kumi na sadaka mbalimbali, lakini bado mapato yao yanafanyaje? Yanasuasua. Mpaka wengine wanaelekea kukata tamaa. Lakini eleweke, kutoa mafungu ya kumi ni lazima, kutoa sadaka ni lazima. Lakini kabla ya kutoa mafungu ya kumi na sadaka, hakikisha kwanza umetoa nini? Malimbuko. Ruweke nini? Msingi imara. Kutoa mafungu ya kumi na sadaka bila kutoa malimbuko ni sawa sana kujenga nyumba kabla hujajenga nini? Msingi. Kumbukumbu la Torati 26. Kumbukumbu la Torati 20 ngapi? 26 ya kwanza hadi 15. Wana wa Israeli pamoja na mambo mengine ambayo Musa aliamriwa na Mungu kurudia kwa mwezi mmoja, aliwaambia wakifika Kanani ile miaka miwili ya kwanza mfululizo watoe nini? Sadaka za malimbuko. Unanisikia? Baada ya kuvuka Jordan na kuingia nchi ya ahadi, mwaka wa kwanza kutoa malimbuko, mwaka wa pili kutoa nini? Malimbuko. Miaka mingapi? Miwili mfululizo walitoa nini? Malimbuko. Mwaka wa tatu malimbuko yaliendelea pamoja na matoleo mengine yote. Sisi wangapi umenielewa? Sisi wangapi anaelewa hapo? Hii ni kukuonyesha umuhimu na nafasi ya pekee ya nini? Ya malimbuko. Amen. Sasa kinachofuatia, utoaji wa malimbuko kwa viwango vya ubora na wingi unaweka msingi ulio imara wa nini? Wa uchumi wako. Na kama nchi yote, makanisa yote watatoa malimbuko, maana yake uchumi wa Tanzania utafanyaje? Utakuwa imara. Na uchumi wa Tanzania utakuwa kwa wima mwaka hadi mwaka. Mfano mzuri ni Botswana. Mfano mzuri ni Botswana ambayo ilipata uhuru kutoka kwa Uingereza tarehe 30 Septemba 1966. GDP per capita ikiwa ni dola 70. Pato la wastani likiwa ni dola ngapi? 70 wakati wa uhuru. Lakini baada hapo wakagundua madini ya alimasi, wakakaribisha wawekezaji kwa utaratibu wa kugawana nusu kwa nusu. Amen. Sasa kilichofuatia, uchumi wa Botswana umeendelea kukua mwaka hadi mwaka bila kusuasua, na siri yake ni makanisa yote ya Botswana. Mwambie mwenzako, siri yake ni makanisa yote ya Botswana yanatoa nini? Malimbuko. They are very serious. Mimi sijawahi kwenda Botswana, lakini nilifundisha mambo haya katika kanisa la Magomeni TAG kwa mchungaji Mlobiro. Hivi hivi nilivyokuwa naeleza. Sasa nilipotoka nje, mzee wake wa kanisa akanifuata, akaniambia mimi nimeishi Botswana. Hivi vitu ninavyoeleza vya Botswana kutoa malimbuko ni kweli wanatoa, nilishuhudia. They are very serious, wana mchezo. Wangapi wana moyo wa uzalendo? Wangapi wanaipenda Tanzania? Toeni nini? Malimbuko, ili tuweke msingi imara wa uchumi wa nchi hii.
Amen. GDP per capita ya Botswana ilikuwa dola 70 wakati wa uhuru, lakini 2016 GDP per capita imekuwa 16,900. GDP ya Botswana mwaka 2016 ilikuwa dola 11,000, 16,900, 16,900. Huwezi kulinganisha na dola 70 za wakati wa uhuru. Amen. Tunakwenda namba ngapi sasa? Namba 5, naelekea mwisho. Kutoa malimbuko kunamfanya Mungu. Umesikia? Kutoa malimbuko kunamfanya nani? Mungu. Kunamsababisha Mungu atupe nguvu za kupata utajiri. Kutoa malimbuko kunamsababisha Mungu atupe uwezo wa kupata nini? Mungu hatupi utajiri, ieleweke hivyo. Anatupa nini? Nguvu za kupata nini? Utajiri. Narudia tena, Mungu hatupi utajiri, bali anatupa nini? Uwezo wa kutumia ili kupata nini? Utajiri. Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia ya 11 mpaka 20 ukiwemo. Panasema kwamba ujihadhari utakapokuwa umebarikiwa na mapato yameongezeka, unaishi katika nyumba nzuri ya kisasa, ujihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako, bali utamkumbuka, bali utamkumbuka, bali utamkumbuka, kwa maana ya kuzingatia kutoa limbuko, kutoa limbuko mwaka kwa mwaka, kwa sababu ndiye Bwana akupae nguvu, akupae uwezo wa kupata nini? Utajiri. Na uwezo ni nini? Au nguvu ni nini? Ni maarifa, ni ujuzi, ni ufundi, ni uwezo wa kufanya biashara kwa ufanisi wa hali ya juu. Business acumen, business acumen. Amen. Tunakwenda namba ngapi? Namba 6. Malimbuko husababisha milango yote iliyofungwa kufanyaje? Kufunguliwa. Malimbuko husababisha milango yote iliyofungwa kufanyaje? Kufunguliwa. Malaki sura ya 3 aya ya 4. Ukisoma pale utakuta kuna wakati wana wa Israeli walitoa dhabihu zilizokuwa zinampendeza Bwana. Dhabihu kwa maana ya sadaka. Na sadaka hizo ni pamoja na nini? Na sadaka za malimbuko. Amen. Alafu kenda aya ya 10 Malaki 3 tunaambiwa tutoe zaka kamili pamoja na dhabihu. Mungu naye atafungua nini? Milango yote. Dhabihu ni sadaka na malimbuko ni sadaka muhimu sana, tena nambari 1. Milango yote iliyofungwa inafanyaje? Inafunguliwa. Temeke kuna architect miaka ya nyuma alifanya tenda nyingi kabisa za makampuni sijui za nini, wakakataa kumlipa. Temeke Revival wakatoa kanda ya video na kanda ya redio. Yeye akatoa milioni 2.5 kwa kanda moja ya video na kanda moja ya redio kama limbuko. Na nilikuwa bado sijafundisha mambo haya, hata mimi mwenyewe nilikuwa bado sijafunuliwa mambo haya. Walimcheka watu mle kanisani, huyu kwanza amepanga, anatoa eti milioni 2.5 limbuko. Walimsanifu mpaka wakaishiwa na misamiati. Lakini kilichofuatia, zile kampuni zilizogoma kumlipa, Mungu aliamuru zikafanyaje?
Zikamlipa kwa mpigo, akajikuta amejaa mapesa, mafuriko ya mapesa. Akalipa washirika wake vizuri, hela iliyobaki akanunua nyumba nzuri Temeke Wireless, akaipartition, akaijenga upya, akaezeka na vigae, bado mapesa yapo. Akanunua gari zake mbili kwa hasira. Twende namba ngapi? Namba 7 na ya mwisho. Malimbuko hutupa kibali. Malimbuko hutupa nini? Kibali. In English, favor. Ni Zaburi 5 aya 12. Lakini ukisoma kwa Kiswahili havieleweki. Tafsiri sio sahihi. Kwa Kiingereza ndio inatoka vizuri. God surrounds us with favor as a shield. In English. Lakini kwa Kiswahili walivyo tafsiri havielekei huko. Tungesema hivi, Mungu anatuzungushia kibali. Hebu tuseme wote, Mungu anatuzungushia nini? Kibali, mithili ya nini? Ya ngao. Hebu tuseme wote, Mungu anatuzungushia kibali mithili ya nini? Ya ngao. Yaani umezungukwa na nini? Na kibali. Mbele, nyuma, kushoto, kulia, juu, chini, umefunikwa na nini? Na kibali. Baada ya kutoa malimbuko, nimeshuhudia Mungu akinipa kibali kwa watu mbalimbali, hata kwa madhehebu mbalimbali. Amen. Nimemaliza. Fumba macho sasa. Fumba macho. Kutotoa malimbuko ni dhambi ya ujinga ambayo inalikosesha kanisa baraka. Kutotoa malimbuko ni dhambi ya ujinga ambayo inazuia mafuriko ya nini? Ya baraka katika maisha yako, mafuriko ya baraka katika Mito ya Baraka Church. Naomba sasa, wewe unahitaji Mungu akurehemu, nyosha mkono. Simameni mahali mlipo. Simameni mahali mlipo mnaotaka rehema za Mungu. Huko huko mliko simama, nyosheni mikono yote miwili. Semeni hivi: Mungu Baba, ni kweli umeniokoa na ni kweli unavyosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nami pia tangu niokoke hadi leo nimezikosa baraka kwa kutoelewa siri ya matumizi ya sadaka za malimbuko. Naomba nirehemu, naomba nitakase, naomba nisamehe. Nami Januari mwakani nitajizatiti na kuandaa sadaka yangu ya malimbuko kwa mwaka 2022 katika jina la Yesu nimeomba haya. Amen. Kwa faida yako, chukua kitabu hiki kwa shilingi 5,000. Kinaeleweka kuliko vile vingine vyote nilivyowahi kuchapisha viwili. Ukisoma unaelewa, na hasa kwa vile umenisikiliza nikifundisha hapa utaelewa. Nimechambua utoaji wa malimbuko katika Agano la Kale, katika vitabu vitano vya Musa, katika vitabu 12 vya historia, katika vitabu vya manabii. Nikaja utoaji wa malimbuko katika Agano Jipya. Maana watu wengine wanaweza kudai ni mambo ya Agano la Kale, lakini Warumi 11:16 sio Agano la Kale.
Ni Agano Jipya. Tumepata siri mbili pale. Hiki kitabu kitakusaidia sana. Ni formula. Ni nini? Formula ya baraka tele. It is a recipe, a recipe, a recipe of your blessings. Nimerudi kuvichukua. Nitamwomba mzee wa kanisa ampe shemasi awauzie shilingi 5,000 5. Shilingi 5,000 5. Tena nilikuwa sina nia kukichapisha. Niliamriwa kwa kiboko nikiwa Nzega tangu saa 12 jioni mpaka saa 12 alfajiri naandika na laptop. Nikarudi kimekamilika. Sikuwa na hela. Lakini mtu mmoja akashauri nichangishe. Kwa kweli nilipochangisha watu wakajitokeza, wakachanga, nikapata mapesa ya kukichapisha. Amen. Na siaja vikiisha nitachapisha tena, kwa sababu Mungu anataka watu wabarikiwe. Ni aibu kwa mtu aliyeokoka unaendelea kuwa mlala hoi na Yesu Yesu juu.
Asante sana mwalimu. Vitabu hivi ni neema, umesikia amefundisha, vinunue. Wote hapa ni watumishi wa Mungu, vitakusaidia kuwasaidia wengine ambao bado hajafunguka na ungependa na wenyewe wafunguke, lakini pia itakusaidia hata wewe mwenyewe kukielewa vizuri sana. Kila itwapo leo sisi ni wanafunzi wa Kristo. Kila itwapo leo yako mambo ambayo Mungu anatuandaa kujifunza. Wale ambao wanataka wapatiwe vitabu, Eric Changa yuko wapi? Esa Huruma hawa hapa. Vingine anakuwa navyo Esa hapo, mwingine pale Huruma. Nyosha mkono unataka uipate, kwa sababu ni sehemu ya mafundisho. Sehemu ya mafundisho ambayo tumeyapata. Ni vizuri ukawa navyo. Unaweka kwenye library yako. Wengi sana wamejitokeza kujifunza katika chuo cha Biblia. Wengi watakuwa wachungaji, wengi watakuwa watumishi wa Mungu, walimu wazuri. Kwa hiyo umepata fursa, nyosha mkono, nataka uweze kuipata kitabu hicho. Na hata kama kujiandaa leo, basi wamwomba mwalimu atatuhesabia vitakavyobaki, wewe utakayojiandaa vitakuwepo. Hatuna haraka. Maisha yetu kama wanafunzi, kila itwapo leo tuna nafasi ya kufundishwa, na kila mwalimu amepewa na Mungu kadri Mungu aliyomjalia kwa kufaidiana. Tuokoe wakati, unataka kuchukua, nyosha mkono, na unapowapa kupe hiyo hela, usigawe kama nani, kwa sababu tunataka vikatengenezwa vingine. Unapochukua hakikisha unampatia na hela kwa ajili ya kwenda kutoa vitabu vingine kuwasaidia na wengine. Basi kama ameshawaga, mmeshauza, wapatia, rudini huku. Lengo ni kwamba haya yaliyofundishwa muda haukutosha. Muda wa kufundisha kitabu chake hautoshi, lakini ukikichukua utakuwa na muda wako. Hata kama sasa hujajisikia, huwezi kujua kuna wakati Mungu atataka wewe pia uwe mwalimu mzuri wa somo kama hilo. Baba yetu Mungu aliye mbinguni, nakushukuru kwa sababu kila itwapo leo watupenda, wapenda kutufundisha ili Mungu wa mbingu na nchi tujue vile tupasavyo Baba kukucha, maana kumcha Mungu ni chemchemi ya uzima, kutangua tanzi za mauti. Kumcha Mungu huongeza siku za mtu. Hatuwezi kukucha Mungu pasipo kujua itupasavyo, lakini kwa mafundisho haya Mungu uliotufundisha tusaidie kuyashika na kuyatenda, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali kwa Roho yako Mtakatifu. Kristo ndio maana nisema ni vizuri niondoke, maana nisipoondoka hata kuja huyo msaidizi, mwalimu mwema atakutusaidia kuyatenda mambo kama haya. Kumbuka Kristo, kwa kinywa cha mtumishi wako Nabii Ezekiel uliahidi kuweka Roho yako ndani yetu na sheria zako tuweze kuzitenda na kuzifanya, kwa sababu Mungu wa rehema ya Roho yako ambayo iko ndani yetu. Tusaidie kwa Roho yako Mtakatifu Baba kuyashika, kuyasikia na kuyatenda haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hii ni nyumba ya sala. Kama unahitaji lolote siku ya leo, ziko fadhili za Mungu zilizo mpya kila siku asubuhi. Ni katika eneo gani fadhili zake huja? Hutegemea na mahitaji ya watu wake. Unahitaji lolote siku ya leo, wataka Kristo aliyekualika atende jambo juu yako, hata sema ombeni bila kukoma. Nyosha mkono, itimie kwamba this is God's house of prayer. Hii ni nyumba ya Mungu ya sala. Tuko nyumbani kwa baba yetu, sisi ni watu wana wa Mungu. Unahitaji yote, nyosha mkono, usiondoke. Mungu wetu anasema dumuni katika kuomba, ombeni bila kukoma. Ukiweza simama. Kila ombaye upokea. Wewe amini, kila ombaye upokea. Kristo yuko katikati yetu kusikia, atuhudumie, maana alitupenda kabla ulimwengu kuumbwa. Alitupenda akatuchagua, alitujua na mpungufu tunaopigia hata leo. Aliyekujua tangu asili akakuchagua tangu asili ufananishwe na mwanawe pekee Kristo Yesu. Hata hitaji lako la leo yeye alijua. Niombe mwalimu, watumishi wa Mungu hawa siku ya leo tena tukamwone Mungu akikutana na mahitaji yetu, maana sisi ni wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hayuko baba asiyehurumia watoto wake. Tuongoze mtumishi wa Mungu kwa neema ambayo Mungu ameachilia juu yako. Bwana, kutana na mahitaji yetu.
Nyosha mikono juu, rudia maneno haya. E Mungu Baba, mimi ni wa thamani, umenikomboa, umeniosha, umenisafisha kwa damu ya Yesu.
E Mungu Baba,
Mimi ni mali yako na unanipenda upeo. Unajishughulisha sana kwa mambo yangu yote. Unataka niwe huru, nisiwe na shinikizo lolote, nisiwe na tatizo lolote linaloondoa amani moyoni mwangu, nafsini mwangu. Baba, umesema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika jina la Yesu, mizigo yangu yote, haja zangu zote, matatizo yangu yote nimeyapeleka msalabani, nimeyatua msalabani. Mimi niko huru, mimi niko huru. Ninarudi hapa, ninarudi nyumbani nikiwa huru, sina shida, sina hitaji, yote umeshughulikia. Katika jina la Yesu ninakushukuru. Amen.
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 Sante, sante. Mungu wetu anaweka wazi yoyote myaombayo. Nalipenda sana hii na natamani ikae ndani ya moyo wako. It's so powerful. Yoyote myaombayo kila mkisali, amini kwa mnapokea nayo yanakuwa yako. Pokea, changia kwa makofi. Whatsoever you desire when you pray, believe that you receive it and shall be yours. Mungu akubariki sana. Ni desturi yetu Mito ya Baraka, tukibarikiwa kwa jinsi ya roho, na kweli tumebarikiwa. Mungu atatusaidia kuyatenda na kuyaishi haya. Tuone tunathibitisha kwamba tupo katika kanisa la Mito ya Baraka, maana tunaenda kupokea mafuriko ya baraka. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu ambaye ametubariki kwa jinsi ya roho, tuweze kumbariki pia kwa msingi maandiko. Kama Elisha yupo, atupe wimbo. Elisha wakati wa kutoa mkate, kama Elisha hayupo, mwimbaji ambaye kuimba asubuhi ajitokeze.
Zakaria, tupe wimbo. Mwinjilisti Zakaria, tupe wimbo wakati wa mkate. Au Huruma Kirasi. Changamka Kirasi, maana huu mwili huu ni mavumbi huu. Huu mwili hata kama ukipendeza, huu mwili ni mavumbi tu. Leo unapendeza, kesho unaenda mavumbini. Safi kabisa. Huu wimbo kukumbushe, usidanganywe na mwili huo. Huo mwili leo unapendeza, kesho tunautupa kaburini. Safi Huruma.
Umwili, umwili, umwili ni mavumbi, umwili, umwili, umwili ni mavumbi. Leo unapendeza, kesho umekunjamana. Leo unavutia, kesho umenyauka. Leo unapendeza, kesho umekunjamana. Leo unavutia, kesho umenyauka. Umwili ndugu zangu, umwili ni mavumbi, umwili mama zangu, umwili ni mavumbi, umwili baba zangu, umwili ni mavumbi, umwili kaka zangu, umwili ni mavumbi, umwili dada zangu, umwili ni mavumbi. Mwili unaua roho wa mama, mwili unaponya roho wa baba, mwili unaua roho wa kaka, mwili unaponya roho wa dada. Mwili ni mavumbi, mwili unaua roho wa mama, mwili unaponya roho wa baba, mwili unaua roho wa kaka, mwili unaponya roho wa dada. Mwili ni mavumbi, umwili, umwili, umwili ni mavumbi, umwili, umwili, umwili ni mavumbi.
Sante, sante. Atamalizia tutakapokuwa natoka, tusimame. Tusikie matangazo. Tusikie matangazo za kanisa, ataletea matangazo. Nikushukuruni sana sana watu wa Mungu kwa jinsi hata leo mmekuja kupokea mito ya baraka kwa njia ya mafundisho. Karibu sana.
Amen. Tupige makofi mbele za Bwana. Tuongeze tena makofi mengi mbele za Bwana. Amen. Mungu awabariki sana. Neno letu la mwaka bado ni mwaka wa raha. Bado mwaka haujaisha. Kwa hiyo endelea kuamini kwamba uso wa Bwana utakwenda pamoja na wewe. Neno la mwaka huu linatoka katika kitabu cha Kutoka 33:14, ndilo neno la mwaka huu tunaotembelea nao. Mwaka bado haujaisha. Kwa hiyo amini utapata raha. Amen. Tangazo la kwanza ni shukrani. Dr. Askofu Bruno Mwakibolwa na Mama Askofu na baraza la wazee wa kanisa wanayo furaha ya kuwakaribisha na kuwashukuru wote mliofika kwenye ibada siku ya leo. Pia tunawakaribisha na kuwashukuru sana wageni wote mliotembelea katika kanisa letu la Mito ya Baraka. Tunathamini sana uwepo wenu, pokeeni Mito ya Baraka. Wageni mpo? Wageni tusalimiane, wageni wapo? Hem, tuwashangilie wageni, tuwashangilie wageni wetu. Wageni karibuni sana. Baada ya ibada hii mpande ngazi pale kulia, mtakaa pale juu, tutakutana pia, mtaweza kukutana na askofu kwa ukaribisho zaidi. Karibuni sana sana sana. Tangazo la pili, tunawashukuru Mito ya Baraka Women, wanaume walioshirikiana nao kufanya usafi wa kuliandaa kanisa kwa ajili ya ibada ya leo. Wote mliofanya hivyo, Mungu awabariki sana. Hem, tuwashangilie wote wa baba na wote waliofanya kazi hii. Na Jumamosi ijayo tarehe 6 mwezi wa 11 itakuwa zamu ya Mito ya Baraka Youth, vijana kufanya usafi kuliandaa kanisa kwa ajili ya ibada. Haya, huwa.